Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rahmanir rahim. Qayyum as-samawati wal ardhin alladhi anzala al-Qur'ana bilisanin arabiyyin ala khayri khalqihi wa afdali rusulihi Muhammadin ibn Abdullah alayhi wa ala alihi afdala salati wa taslim. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah tabaraka wa taala tutajifunza alamatul fi'li. Lakini kabla ya kujifunza eneo hili, kuna vitu viwili tutavifanya kwa muda wa dakika chache, kama itazidi sana ni 5. Jambo la kwanza ni maelezo au nyongeza kuhusiana na lamu alistihqaqi. Lamu alistihqaq tumesema hiya allati taqa'u baina ismi dhatin kalafdhi jalala wasmi ma'na kalhamdi. Lam ya istihqaq ni ile ambayo inatuka baina ya ismi dhati. Ismu dhati fi lugha, katika lugha ya Kiarabu ni ma summiyat bihi dhatun. Ma summiyat bihi dhatun ni jina ambalo huitwa kwalo dhatun. Na dhatun tumesema ni kitu ambacho kina sura, kwa maana kina muonekano, waweza ukakiona ukakigusa, ndio ismu dhat. Kalafdhi jalala, kama vile lafdhi jalala. Na kaf ni ya tashbihi, maana yake yawezekana ikatumika kuitambua lamu alistihqaqi katika dhati nyingine, ukiongezea na ismullahi al-azam ambayo ni neno Allah. Pia wasmi maana kalhamdi, ile ambayo inatoka baina ya ismi dhat na ismu al-maana kama vile alhamdu. Nimehisi kuwa eneo hili linahitaji kidogo nyongeza ya maelezo, hasa pale aliposema kalafdhi jalala. Hii kalafdhi maana yake ni kama vile lafdhi jalala, ina maana hajatufunga kuwa lamu ya istihqaqi utaitambua tu pale ambapo pana lafdhi jalala na ismu maana, kama vile alhamdulillah. Yawezekana pia ikapatikana kwa dhati nyingine na kinachoanza mwanzo iwe ni ismu maana isiyokuwa alhamdu. Katika lugha ya Kiarabu tuna asmaul maani na asmaul dhawati, majina ya vitu ya dhawati, ndio majina ya watu, majina ya wanyama, miti. Muda wa kuwa kinaonekana na unakigusa ni ismu dhati. Na tuna asmaul maani, majina ambayo yanaonyesha maana lakini huioni ile maana. Miongoni mwa hayo ni neno alhamdu. Alhamdu sifa njema, au aljulusu kukaa, au alqiyamu kusimama. Hii ni ismu min asma'il maani, kwa kuwa kule kusimama hukuoni kwa macho. Yaani mfano mtu akiwa amesimama kusema amefanya alqiyam, lakini ile maana ya kusimama huioni kwa macho.
Bali aliyesimama unafanyaje? Namuona. Yeye ni ismu dhat, ama ile maana ya kule kusimama. Kusimama ni kitu hakionekani kwa macho. Manake yawezekana pia pale ambapo pana mdogo na mkubwa ukasema alqiyamu lilkabiri, alqiyamu lilkabiri. Alqiyam ni ismu maana, alkabir ni ismu dhat. Sababu huyo mkubwa tunamuona, tunamgusa. Aljulusu lilmaridhi, kwa hiyo manake kukaa anastahili nani? Mgonjwa. Kwa hiyo lam alistihqaq haifungwi peke yake kwa lafzu jalala na ismu maana ambayo ni alhamdu, bali yawezekana ukatumia ismu maana masdari yoyote ukaitumia, kisha baada yake ikaja lam na mwisho ikaja ismu dhat na ikawa ina maana ya alistihqaq. Kwa miongoni mwa asmaul maani ni almasadir. Hili ni la kwanza katika hayo tuliyokusudia kuyafanya. Ama jingine la mwisho ni tamarin za haraka haraka. Mayiz al-asma allati fi al-jumal al-atiya ma'a dhikri al-alamati allati arafta biha ismiyataha. Pambanua majina yaliyokuwa katika sentensi zinazokuja pamoja na kutaja alama ambazo umejua kwa alama hiyo ujina wake kuwa hili ni jina. Tuna Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwa ambaye ameona alama anaweza kanyosha mkono kisha kutubainishia jina ni hili na alama tunayokusudia hapa ni hii. Naam.
الرحمن بسم الله.
Naam.
أو باسم كسر وكسر من خفض من حروف من علامات الخفض.
Al-khafd li kasra ya mwisho. Naam.
الله
Pia kuna alama nyingine au kwenye bismi kuna al-khafd na pia kuna harfu jar.
ndio
Naam, nyingine nataka amalize vyote.
الله
Naam, lafdhu jalala, dukhul alif wa lam, kisha kuna alama nyingine kule mwisho bismillahi wal khafd kadhalika. Naam, nyingine. Naam, arrahmani.
الرحمن.
Naam, kuna
الرحيم.
dukhul alif wal lam wal khafd ambayo ni kasra. Naam, arrahim.
الرحيم
Naam, sahih. Naam, alhamdulillah. Naam, ingia ali ndio alama yetu kuwa kwa hapa. Naam, nyingine ukizubaa naam, lillahi.
حرف الجر
La الخفض صحيح. Naam, آخر ربي.
حرف جر
Nimepata kasra. Na hizi alama zote tunazungumzia ni zile msema kuna alama za kimaana na kilafzi. Hapo zungumzia za kilafzi peke yake, za kimaana pia ingia huko. Naam, kuna al-khafd ambayo ni al-kasra. Naam, tamko nyingine
عليه عليه العالمين.
al-alamin. Naam,
يعني الأسماء.
دخول ألف واللام. قال تعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Naam. Tamko as-sala dukhul alif wal lam.
الصلاة.
Ismu nyingine? Naam. Al-fahsha'i. Naam. Dukhul alif wal lam wal khafd wa harfi al-khafd, ndio anil sahih. Wal munkar. Naam ya Abdul Aziz, Abdul Wahhab.
الألف واللام
دخول ألف واللام والخفض.
وحرف الخفض
لا، معطوف ليس بحرف الخفض.
عن الفحشاء.
Kwa hiyo gani ya qasam?
هو المنكر haijafikia kwenye anil fahshai.
Sawa, wao sasa ndio tuzungumzia wao gani ya ni harfu aljarri au ni harfu ya qasam, ili tuifanye ni moja katika alama
Hii
ya jarri. Ya salam. Wao harfu atf haingii. Naam. Wal asr innal insana la fi khusr. Naam, Abdul Aziz. Aina wal asr au al qasam alif wa lam wa
وحروف القسم.
حرف القسم ذكرته من قبل، دخول ال والخفض. إن الإنسان لفي خسر. Za watoto sio? Naam.
الإنسان.
Inna harfu jarri? La.
الإنسان.
Al-insan dukhul al la fi khusr.
دخول مسلم.
Khusr. Naam.
وربط حرف
Al-khafd na inaingia harfu jarri. Wa ilahukum ilahun wahidun. Naam ya Sheikh. Naam. Ilahun. Ilahun alama التنوين صحيح. كلمة أخرى واحد. نعم تنوين. إلهكم sisi sio ismu. He, alama ilahukum ismu. Naam. Naam, alamatuhu alma'nawi ile alidafa, kwa kuwa ilahu imetengenezwa kwenye lafzu jalala ni kaf tayari inakuwa ni ismu, lakini alama yake ni al-ma'nawi. Manake kuna amilu ma'nawi na al-amilu al-lafzi, hapa ni al-ma'nawi. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Ar-Rahman dukhul alif wal lam khabira alamatuhu tanwin. Naam. Hau ad-dhamir kwenye bihi ni ismi imetangulia na nini? Kwanza al-khafd, kisha kuna harfu jar. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Na salati alama al-khafd ya nini? Tukiondoa ya itakuja khafd pia. Tuondoshe ya itakuja hapo inna salati, sala yangu. Tukishaondosha ya itabakia inna salati, au itakuwa al-amil ni al-ma'nawi idafa. Naam. Wa nusuki pia wa mahayaya Wa mamati lillahi rabbil alamin tushazungumza. La sharika lahu.
La
Naam.
ضمير.
La sharika sio ismu. Kwani sharika mairuka sio ismu au la sharika lahu. Asili yake ilikuwa na tanwini sharikun, lakini ikiingia la na afya jinsi bidi ujengea ala al-fath. Naam. Lahu dhamir. Wabidhalika umirtu ismu ishara, dhalika alama harfu jar. Umirtu laysa bismi wa ana ni ismu au ismu, alama maana kwa sababu ni dhamir. Awwalul muslimin يقول ألف واللام أول شيء اسم kwani amil ni almanawi kwa kuwa kuna idafa baina ya mudhaf na mudhaf ilayhi. Fi'li imekaa vizuri. Alamatu alfi'l. Qala wal fi'lu yu'raf biqad was-sin wa sawfa wa ta'i ta'nith as-sakina. Na kitendo hujulikana kwa qad na sin na saufa na ta'u ta'nith, lakini iwe na sifa ya asakina, iwe na sukuni ile taa. Waqulu, Sheikh asema ninasema yatamayazu alfi'lu an akhawayhi al-ism wal-harfi, linapambanuka jina, linababuka jina, linajitenga kitendo na ndugu zake jina na herufi. Ili kujua kitendo ni kipi, kiepukane na ndugu zake jina na kitendo, jina na harfu bi arba'i alamati, kitendo tukijua kwa alama nne. Hizo alama tukizijua, maana yake tushajua hiki na zuia baada yake hakina alama hizi, itakuwa ni jina au ni harfu. Mata wajadta fihi wahidatan minha, muda wote utakapokuta fihi ay fil fi'li wahidatan minha, moja katika alama hizo nne, alama moja miongoni mwa alama hizo nne, au raaita annahu yaqbaluha, au ukaona kwamba hiki kitendo chaikubali alama hii, arafta annahu fi'lun, utatambua kwamba hiki ni kitendo. Alula, alalamatu alula qad, wa thaniya as-sin, wa thalitha sawfa, wa rabi'a ta'u ta'nif as-sakina. Amma qad fatadkhulu ala naw'ain min al-fi'li, inaingia katika aina mbili za vitendo hiyo qad. Wa huma al-madhi wal-mudari'u, vitendo hivyo ni madhi na mudari'. Fa idha dakhalat ala al-fi'l al-madhi, qad itakapoingia katika fi'l madhi, dallat ala ahadi ma'nayaini, itaonyesha moja ya maana mbili. Wa huma at-tahqiq wat-taqrib. Ikiwa imeingia katika madhi itaonyesha moja ya maana mbili, nazo ni at-tahqiq, kule kuwa jambo limehakikika, limethibitika, limefanyika, wat-taqribu, kuonyesha kuwa jambo la karibia, halijatimia lakini la karibia kufanyaje? Kutimia, ikiingia katika nini? Fi'lu madhi. Famithalu dalalatiha ala tahqiq, mfano wa kuonyesha hii qad ala tahqiq ikiingia katika fi'lu madhi, qauluhu ta'ala qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Hii ni hakika. Wa qawluhu jalla sha'nuhu laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, hakika amewaridhia Allah waumini. Kwa hiyo qad hapa ni hakika ya tahqiq. Wa qawluna qad hadara Muhammadun, hakika amehudhuria Muhammad.
Wa qawluna qad safara Khalidun, amesafiri, hakika amesafiri Khalid. Wa mithalu dalalatiha ala taqribi, na mfano wa kuonyesha qad juu ya taqrib, qawlu muqimi sala, ni kauli ya mwenye kukimu swala, qad qamati sala, hakika imekaribia kusimama swala. Wakati muqimu anaqimu pale imekaribia, kiasi mama Allahu akbar, atakayekuwa nje akisema qad qamati sala inakuwa ni ya tahqiq, kwa kuwa swala inafanyaje, inaendelea. Ama muqim yeye anaonyesha kuwa imekaribia kusimama swala, kwa qad pale ni ya takrib. Wa qawluka, na kauli yako, waqad gharabat ash-shamsu, limezama jua, maana imekaribia kuzama jua. Wakati gani? Njoo chini. Idha kunta qad qulta dhalika, utakapokuwa umesema hivyo, kabla al-ghurubi, kabla ya kuzama jua, maana la karibia kuzama, ukasema qad gharabat ash-shams au shams au qad gharabat ash-shams. Ama idha qulta dhalika, ama ukisema hivyo baada dukhuli al-layli, baada ya kuingia usiku, fahuwa min an-naw'i sabiqi, hii itakuwa ile aina iliyotangulia itakuwa ni tahqiq alladhi tadullu fihi ala tahqiq, ambayo inaonyesha katika tendo juu ni tahqiq. Ndio maana tunasema hata anayekimu sala wakati ule ni at-taqrib, ikisimama inakuwa ni ya tahqiq, muda kuwa tayari swala inaendelea. Kwa hiyo upande wa jua ni hivyo hivyo, itakuwa ni ya takrib pale ambapo umezungumza wakati waona linaanza kufanyaje, kuelekea kuzama. Ikishazama unazungumza hivi, usiku ushaingia, inakuwa ni ya tahqiq. Hii ni upande wa ikiingia katika maudhi, inakuwa na hali mbili hizo. Ukikuta kwenye Qur'ani au Sunna au nini, basi takiwa ufanye ataammul wa tarawi, kuangalia hapa inaonyesha nini kati ya imma tahqiq au taqrib. Wa idha dakhalat ala al-fi'l al-mudari', ikiingia katika fi'l al-mudari' dallat ala ahadi ma'nayayn aidha, inaonyesha juu ya maana mbili vile vile. Wa huma at-taqlil wa at-takthir, nazo maana mbili hizo ni at-taqlil kuonyesha ule uchache, wa takthiru na kuonyesha wingi. Fa amma dalalatuha ala at-taqlil, ama kule kuonyesha kwake juu ya at-taqlil kwamba hili jambo limefanyika kwa uchache, fanahau qaulika, ni mfano wa kusema kwako, qad yasduqul kadhubu, hakika anaweza akasema kweli muongo. Hii ni taqlil. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi yeye ni mtu wa uongo siku zote, lakini yawezekana ikatokea nasaha au siku hiyo moyo wake umefunguka akasema nini? Akasema ukweli, akasema qad yasduqul kadhubu, kwa uchache, kwa kuwa asili yake ni mtu ni muongo asili yake, basi hii inaweza ikatokea kwa uchache. Kwa hiyo qad ni ya taklid. Wa qawluka qad yajudu al-bakhilu, hakika kwa uchache anaweza akafanya ukarimu aliyebakhili. Jada yajudu na al-karam. Tunajua kuwa bakhili yeye huwa si mtoaji, lakini haina maana kwamba yeye siku zote hatoi. Kuna siku Allah anaweza akafungua kifua akaona kweli na mimi leo ni nyoshe mkono, hata kama ametoa riaa wa sum'a, lakini siku hiyo atakuwa mfaji ametoa, atakosa ujira kwa Allah, lakini siku hiyo taklid atatoa alichokuwa nacho. Kwa hiyo ni ya uchache. Wa qawluka qad yanjaqu al-balid, al-balid ni mpumbavu, maana yake yule mvivu ambaye hataki kufanya muraja, kitu chake ni al-mujtahid. Yaweza ikatokea akapata wa kumshawishi siku hiyo akafanya muraja nao na akafanikiwa, kisha naye ikawa ndio siku ya furaha kwake, siku ya furaha duniani.
Huwa na mimi kumbe naingia kwenye jopo la nini? La wanaofanikiwa. Na hii kwa tunaolea watoto, mtoto kama siku zote hapatii, kila akija anakosea, unamnyonya damu, siku ya pili ya tatu sio akipatia basi atafurahi. Yaani ile kuja kumwekea ile saini kuwa kafanikiwa, basi siku hiyo atacheka cheka sana. Kwa hiyo kwa sababu yeye asili yake ni mvivu, lakini anaona kila siku vipimo mpaka lini saniua hizi, kwa nibadilike. Kwa hiyo hata nyinyi mtaangalia, mtafanya mulahadha na mtaona mazingira yako hivi. Kwa hiyo hii ni ya taklid. Wa amma dalalatuha ala takthiri, ama kule kuonyesha qad ala takthir, fanahu qawlika, mfano wa kusema kwako, qad yanalu almujtahidu bughyatahu, hakika anapata mwenye kujitahidi bughyatahu, yale anayo matakwa yake. Huyu asili yake ni mujtahidi, manake hii juhudi anayo. Sasa hii kadri ni kuongezea tu, kumuongezea nguvu tu, lakini tayari yuko hivyo. Kwa hiyo ni ya takthir, mambo anaweza akaongeza juhudi zaidi na akafikia yale makusudio yake. Wa qawluka, na kauli yako, qad yaf'alu at-taqiyu al-khaira, hakika anaweza akafanya mcha Mungu khairi. Hapa ni ya takthir, kwa lazima tafsiri, hakika anaweza akafanya kwa wingi. Siyaqul kalam tayari inaonyesha ni nini? Ni ya takthir. Sio lazima uitafsiri kwa uchache, kwa wingi au kwa kukaribia. Hapana, haina haja hiyo. Kubwa unaangalia hapa imeingia maeneo gani. Wa qawlu shairi, na kauli ya mshairi, qad yudriku almutaanni ba'd hajatihi wa qad yakunu ma'a almustajil zalal. Wale waliosoma somo letu la semina iliyopita, waliofanya muraja, sio wote wanajua hapa imepita nini, ni bahari gani, sio? Waliofuatilia ile semina. Ama kama ni kama mimi na tangu siku ile sijafanya muraja tena, basi hapa sioni chochote. Sasa inawezekana iwe ni hatari zaidi. Na utajikosoa mwenyewe, bwana, hapa mimi siokoti kitu. Kwa nini sijafanya muraja? Nimepuuzia vile vitu. Na kumbe kutofanya muraja ni hasara. Ngoja nijaribu kufanya muraja tena. Rudi kwenye nahwu. Kad yudriku almutaanni, anaweza kudiriki, maana ni ya takthiri. Almutaanni, yule anayefanya mambo yake pole pole kwa utulivu, atadiriki baadhi hajati, baadhi ya nini, ya mahitaji yake. Yaani vile anafanya mambo yake kwa utulivu, hana haraka, mambo yake hataki kugusagusa, akifanya jambo anatulizana, alimalize kabisa, ajue kwamba hili limekaa sawa, basi atapata baadhi ya hajati. Waqad yakunu ma'al mustajili zalalu, na hakika inakuwa kwa yule mwenye kufanya haraka azalalu. Manake mtu anayefanya mambo kwa haraka haraka huwa mara nyingi anateleza katika mambo yake. So kuteleza kwenye matope, manake hafikii lengo. Nafikia ashafikia pale, lakini anaona bado kuna mapungufu mengi. Kwa sababu gani? Ya ile al-ajal ambayo ameifanya wakati wa mambo yake. Kwa hiyo kadhi hapa ni ya takthir kwa upande wa mutaanni, ni ya takthir kwa upande wa almustajil. Wa amma sin wa sawfa fayadkhulani ala al-fi'l al-mudari' wahda, inaingia katika fi'l mudari' peke yake. Wa huma yadullani ala tanfisi, na hii sin na saufa zaonyesha at-tanfis. Wa maanahu al-istiqbal. At-tanfis maana yake ni al-istiqbal, yani muda unaokuja. Illa anna sina, isipokuwa sin aqallu istiqbalan min sawfa, yani sin inaonyesha muda unaokuja kwa uchache kuliko saufa. Unaweza kusema saadhhabu, Ikawa ni baada ya kupumua tu, ndio nini? Atanfisi, alafu ukaondoka. Maana ni muda kitambo kidogo. Ama saufa inachukua muda mrefu. Kalla saufa kama hivi. Kwa maana yake ni jambo la muda mrefu. Japokuwa inawezekana ikatumika saufa lakini kwa muda mfupi kutegemea kulingana na iliyotumika katika ilmu al-maani. Fa amma sinu fanahu qawlihi ta'ala sayaqulu as-sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha, watasema wale asufahau wapumbavu miongoni mwa watu pale ambapo Mtume alipobadilishia kibla kutoka Baitul Muqaddas kwenda Baitullah al-Haram, walisema watasema. Kwa maana yake ni baada ya tukio lile hawakuchukua muda wakazungumza hiyo, kaanza kwa nini kibla kimefanyaje kimebadilishwa. Sayaqulu laka al-mukhallafuna, watasema kuambia wewe mukhallafuna, wale waliokhalifu kwenda vitani. Wa amma sawfa fanahu qawli ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na atakupa Mola wako na mpaka utaridhia. Ni kweli baada ya mitihani iliyompata kwa muda mrefu, baadaye alipofunguliwa miji mbalimbali, Madina ikawa anaimiliki, nchi mbalimbali akawa dola iko chini ya mamlaka yake, ndio sehemu ya kupewa duniani mpaka akaribia kwamba hapa sasa mambo yameenda vizuri. Mwisho kuna fatara nyingine baada ya nini? Maisha ya duniani. Kwa hiyo ni ya baadaye. Saufa nuslihim nara, tawaingiza motoni. Saufa yutihim ujurahum, kwa hiyo ujira wao Allah atawapa. Kwa hiyo saufa inaonyesha kuwa ni ya mbali na umbali wake haulingani na wa wasini. Ndio tukasema kuwa mudhari'i inapokuwa haina sin wala saufa inatafsirika nyakati zote ngapi? Mbili, nina au nita. Yadhhabu, ninakwenda au nitakwenda. Lakini sengia sayadhhabu moja kwa moja nita wakati unaokuja, inaisukuma mudhari'u tafsirike wakati unaokuja. Wanaposema sayaqulu sufahau, wanasema masufaha, tayari imekosea. Kwa nini? Sin inakulazimisha upeleke wakati unaokuja kwa sababu ni ya alistiqbal. Kwa nyinyi ambao mnatafsiri Qur'ani, mtafsiria hadithi, hivi vitu mvizingatie kwa kuwa ni vitu muhimu. Wa amma ta'u ta'nithi sakina, ama ta'u ta'nithi sakina fatadkhulu ala al-fi'l al-madi duna ghairihi. Hii inaingia katika fi'l madhi pasi na nyingine, haingii katika mudhari wala amri. Wal gharadu minha, na lengo la hii ta'u ta'nithi sakina, ad-dalalatu ala anna lisma, ni kuonyesha kwamba jina alladhi ambalo usnida hadha alfi'lu ilayhi, imetegemezwa fi'li hii kwenye jina hilo, muannathun, ila kike. Manake ni kwamba inaonyesha kuwa mtendaji aliyefanya tendo hili ni mwanamke. Ndio lengo la kwenye nini ta utaanifu sakina. Tunaposema hadarat Zainabu, hii tau inaonyesha kuwa huyu Zainab ni mwanamke. Ndio maana kwenye kitabu kuna nini? Kuna taa. Haitokuja hadarat Muhammadun au Qasim, haitokuja hivyo. Huwa jina ni nini? Ni mudhakkar. Na asili ya vitu ni at-tadhkir, at-ta'nif ni far'un. Kwa kuwa kama jina ni la kiume huwa hatuweki alama yote. Dhahaba Muhammadun, hakuna alama kusema kwamba hapa kwenye dhahaba niweke alama fulani huwa alifanya ni nani? Mwanamume, hakuna alama. Lakini kama imekuja kitu kingine lazima alama iwepo kwa kuwa hiki ni far'un. Kwa asili ya majina ni at-tadhkiru, at-ta'nithu ni far'un, ndio maana kunakuwa na alama za ta'nith. Kuonyesha kwamba huyu ni mwanamke kwa alama fulani, alama fulani. Kwa upande wa vitendo pia inapokuja fi'li madhi na ikaja ile tau, Lengo lake kubwa ni kuonyesha kuwa jina ambalo kitendo kimetegemezwa kwake kwenye jina hilo ni muannath, lazima ipatikane nini? Ta. Kwa ta usisahau wakati wa kutengeneza mambo yako. Sawa kana fa'ilan, sawa sawa hilo jina liwe ni fa'il. Nahau qamat qalat Aisha ummul mu'minin, amesema Aisha mama wa waumini. Qalat Aisha hapa alipo ni fa'il, ummul mu'minin imekuja ni sifa au pia inaweza kufanya ikawa ni badala. Au kana naiba fa'ili, au ikawa jina hilo ni naibu fa'il, bado atakikana kitendo kiwe na ta utanithi sakina. Nahu furishat daruna bilbusut, imetandikwa nyumba yetu busati. Daru ni almuannathu almajazi. Muannath almajazi ni ile jina la kike ambalo la farja lahu, halina farja, halina tupu, halina uke maana yake. Kwa kina ardhu, kina shajaratu pia ni muannath majazi. Japokuwa wengi tunaelewa kuwa muannath majazi jina ambalo halina alama ya kike, kama vile ardhu, ashamsu, daru kama hivi annaru. Lakini kina baqaratun, kina shajaratun, baqara ina tukizungumza baqaratun, hijaratun, sema hii ni muannath haqiqi. La, muannath haqiqi hapimwi hivyo, anapimwa kwa kuangalia dhatu hirin au ni mwenye hirin ni alfarji. Sawa sawa ikiwa jina lina tau au halina, muda wa kuwa halina kitu hicho, na kwa nini ni almuannath almajaz. Sasa daru ni muannath majaz, na hii baadhi ya ili ujue kuwa ni ya kike, kuna mwingine unakuja hata kwenye Qur'an, tilka daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Kwa hiyo tilka ad-daru au janna. Sawa, kama tulikuwa tumekosea Allah atusamehe, kwa sababu hatukuhifadhi. Ndio uzembe ni wa kwetu. Naam, cha muhimu daru ni muannath al-majaz, na alama yetu imeweka furishat. Wal muradu annaha sakina, na makusudio ya hita utanithi, makusudio yake inakuwa sakina fi asli wad'iha, katika asili ya kuwekwa kwake na Waarabu inakuwa na nini? Na sukun, ndio asili yake. Sawa. Fala yadhurru taharikuha li'aridi takhallusi min al-iltiqa'i sakinaini, wala haidhuru hita utanithi sakina, asili yake inakuwa na sakina, ndio asili yake, lakini haidhuru kuiweka haraka, imma haraka ya kasra au ya fatha, li'aridhi takhallusi, kwa kilichotokea, kwa kilichozuka kutokana na nini? Kule kutakasika, min iltiqa'i sakinaini, kutokana na kutana nini? Sakna mbili. Fi'li iltaqa, iltiqa'i sio ittaqa, kuna ittaqa yattaqi na iltaqa yaltaqi. Kwa liltiqa'i, liltiqa'i sio litiqa'i. Ikija ittaqa yattaqi ndio litiqa'i sakinaini, ama ikija iltaqa yaltaqi liltiqa'i asakinaini. Kwa hiyo inawezekana ikapata haraka ya fatha au kasra kwa kuwa zimekutana sakina ngapi? Sakina mbili. Kwa kulizuia hili kutana sakina ala ghairi haddihi, katika maeneo ambayo sio mipaka yake, lazimika ile taa ipate nini? Haraka, ima kasra au fatha, itegemea na kilichokuja mbele yake kiko vipi. Fi nahwi qawlihi ta'ala wa qalat khruj alayhim, wa qalat yake wa qalat. Sasa kama unataka upite labda usimame kwanza, wa qalat baadaye ukhruj. Lakini kama unataka upite wa qalat ukhruj, kwa lazima ingie nini? Ipate ta utaanif, ipate kasra. Ama kwenye irabu nabakia vile vile ta utaanifi sakina mabniyun ala sukun, lakini wahudhikat bil kasrati liltiqai asakinain, inabidi upite hivyo.
Kisha Allah asema idh qalat imra'atu Imran, idh qalat imra'atu Imran. Ta ina sukun na imra'a ina sukun. Na umejifunza hamzatul wasl ikiwa katikati haitamki, inabidi upite qalat imra'atu, kwa itaandikwa lakini haisomwi, kwa inabidi ta iwe nani, iwe na kasra na kutana sakna mbili. Nyingine qalata ataina ta'iin, qalata ardhi wal ardi itia taw'an au karha, nasema qalata, ilikuwa qalat, lakini ziko mbili, ikaja alifu ya wawili. Kwa pale haiwezekani kuweka kasra, utaweka fatha limunasabati alifi. Kwa kwenye irabu utabakia vile vile qalat fi'lu madhi mabniyun ala al-fath wa ta'u alamatu at-ta'nith mabniyun ala as-sukuni wa hurrikat bil fathati limunasabati al-alif, kwa kuwa alif mwenzake ni nani? Ni fatha, utaweka irabu hivyo, lakini asili yake inabakia na nini? Na sukun, isipokuwa fatha imekuja kwa sababu ya alif. Alafu inaendelea na irabu kama kawaida. Ta'iina imekuja sura ya jamu mudhakari salim, hali ya kuwa ardhi na mbingu ni muannath, ni masala mazito yanahitaji muda wake. Lakini kwa nini ardhi na mbingu ziwekwe daraja ya venye akili? Na yale maeneo mengi kwenye Qur'ani yamekuja raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Kusema sajidati kuna siri upande wa elimu ya balagha, na pia kama una tafsiri unaweza ukaingia kwa Imam Qurtubi ukakuta maelezo kule. Kama ukishapata maelezo kidogo, kuna maelezo yamekushinda, unaweza ukaja tukakusaidia kwa hapa nimekusudia kitu fulani, lakini usije ukapuuzia hili. Qurtubi pale yeye anajitahidi, anaingia kwenye balagha kidogo, nahau, ukapatapata baadhi ya vitu vya faida kule. Tau taanithi sakina. Wa mimma taqaddama, na miongoni mwa yaliyotangulia, yatabayanu laka ay yatadhihu laka anna alamati fi'li, kwamba alama za kitendo allati dhakaraha almuallifu, ambazo amezitaja mtunzi, ala thalathati aqsami, zi katika mafungu matatu. Qismin yaktasu bidukhuli ala almadhi, au nataka ianze mwanzo, qismun yaktasu bidukhuli ala almadhi, kuna fungu ambalo linahusiana kuingia na husika na kuingia katika nini? Fi'lu madhi, wa huwa ta'u ta'nithi sakina, wa ni ta'u ta'nithi sakina. Wa qismun yaktasu bidukhuli ala almudari'i, na fungu jingine linahusiana na kuingia katika mudari'i, wa huwa sin wa sawfa. Wa qismun yashtariku bainahuma, na fungu ambalo la shirikiana na madhi na mudari'i, wa huwa qad, nao ni qad. Na alama sio hizi peke yake, alama ni nyingi. Miongoni mwa hizo kama upande wa fi'il madhi kuna ta'u man yuhaddith, ile darabtu, akaltu, nimtu. Ni tau pia ni alama ya kujua kwamba hii ni fi'ili madhi. Ziko alama nyingi, lakini Sheikh katosheka na kutajia hizi, nyingine utajiongeza kidogo kidogo. Waqad taraka alama fi'il amri, na Sheikh ameacha kutaja alama za fi'il amri, wa hiya dalalatuhu ala talabi, na zielezea nazo. Wa hiya dalalatuhu ni kule kuonyesha kwake hiyo amri ala talabi, kwanza onyesha juu ya nini? Kutaka, kutakiwa kufanya jambo.